Kiwango kizuri sana. Mimi nimtaje mmoja, Kevin Nashon ametoka Singida Black Stars.
Baba. Unapotaja Kevin Nashon usiishie tu chief.
Ndio.
Interview itaishia hapo. Ukitaja Kevin Nashon usiishie Kevin Nashon. Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi.
Okay.
Niliwaambia mechi nimemwachia yeye bwana mdogo. Mmeona kile ambacho amekifanya. Midfield wamecheza leo sita kwa ajili ya mchezaji mmoja.
We.
Wengine wametoka sijui wakaingia tena wengine. Kuna wachezaji hapa katikati wameanza kubahatisha bahatisha kucheza katikati, wakaanza kuita na wenyewe ni viungo. Wameingia badala ya kucheza wakaanza kumrukia Kevin Nashon Naftali. Kwa hiyo kiukweli niwe muwazi, Kevin Nashon Naftali, ahadi ambayo tulikubaliana mimi na wewe, tumechat tukaongea kuelekea kwenye mchezo, nikakukabidhi mchezo, kazi uliyoifanya mimi mdogo wangu sina ambacho nakudai. Ni kweli tumepoteza mchezo, lakini malengo yetu ya mimi na Kevin Nashon kwenye mchezo wa leo hayajapotea.
Mmefeli wapi hasa kuruhusu idadi ya magoli matatu hii leo? Lakini licha ya kwamba mmecheza kipindi cha kwanza mlionekana kujiamini kucheza kwenye approach nzuri, lakini cha pili kama mkapoteana. Nini hasa shida?
Tumepoteza kwa sababu zetu sisi wenyewe. Kuna mechi unafungwa, A ni ubora wa wapinzani, B wakati mwingine ni madhaifu ya kwako wewe. Kwa sisi leo tumepotea kwa ajili yetu. Yani haya ni changamoto zetu ambazo tutakaa na mwalimu ataangalia wapi arekebishe wapi, basi mambo yanakwenda. Lakini pamoja na yote hayo, sisi tumefungwa, lakini waambieni watafute kocha, watakuja kupigana hawa siku moja.
Wana Mwanza lakini wana kanda ya Ziwa wanaisapoti Pamba Jiji. Unawaambia nini licha ya kwamba kuna wengine huenda wamevunjika moyo kwa haya matokeo ambayo wameyapata hii leo, licha ya kwamba wamecheza vizuri hii leo kwa Mkapa?
Huyo ambaye atakuwa amevunjika moyo alikuwa na shida zake nyingine huko, labda za kuachwa kwenye ndoa ama kuachika. Lakini kwa mtu ambaye anajua mpira, kazi ambayo imefanyika hapa, alafu uje useme umevunjika moyo, wewe una matatizo yako binafsi.
Tofauti na boli.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu endelee kuisupport team, mazuri yanakuja. Na kuthibitisha hilo, hapa tuna siku 3 mpaka 4, tuna mechi tarehe 28 pale CCM Kirumba. Majibu ya vilio utaanza kuvisikia pale.
Okay.
Yeah.
La mwisho kabisa natamani kufahamu mikakati yenu sasa hivi kuelekea katika mechi zinazofuata. Mmecheza huu ni mchezo wenu wa pili wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu. Mipango yenu ikoje na mnataraji kufika kwenye nafasi gani? Msimu uliopita kidogo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wenu wanapamba ama wana TP Lindanda.
Yeah, ni kweli msimu uliopita kidogo haukuwa mzuri, na mara zote nimekuwa nasema ni msimu ambao tulijifunza. So tunaamini kupitia kujifunza kule kwa msimu jana, mengi mazuri msimu huu yatakuja. Kila mmoja ametoka hapa anasema timu ipo. Ndo hapo ndo mtaji wetu wa kuanzia. Kila mtu ametoka anasema timu ipo. Kwa hiyo kuna vitu vichache tu mwalimu ataenda kuvirekebisha, tutakaa njiani, tutakaa kwenye njia ambayo sisi tunataka iwe. Lakini malengo yetu makubwa ni kuhakikisha sio kutoa ushindani kama leo, tunaanza kushinda michezo yetu ambayo inafuata.
Moze, mimi swali langu jingine natamani kufahamu timu hizi ndogo Pamba, of course na timu zinawekwa kwenye kundi la timu ndogo, lakini timu za daraja la kati Pamba na timu zingine zikiwa katika mechi ambazo zinakutana na Simba, Yanga, Azam zinajiandaa sana zaidi, tofauti na kukutana kwamba Pamba na Mashujaa ama na wapi. Hii kuna ukweli ndani yake ama ni story tu za hapa na pale?
Hapana, mimi siamini kuhusiana na hilo, na kimsingi kama umeangalia mechi yetu ya Namungo, umeangalia na mechi hii, hauwezi ukaona utofauti wowote. Kwa hiyo sisi kimsingi mechi ile ile, approach ile ile ambayo tunaitumia kwenye michezo mingine, tunaitumia kwenye michezo yote. Kwa hiyo hatubagui michezo na hatukamii michezo.
Okay.
Yeah.
Pengine kwenye jana wakati mnafanya mazoezi tuliona baadhi ya picha ambazo zinatembea.
Hata goli leo, kabla ya goli umeona kidogo utalitaka kustua, lakini tukaruka hivyo hivyo.
Vipi kuhusu jana ile, pengine kimechangia kwa hayo ambayo yametokea leo?
Hapana, hapana, hapana. Sisi tumefungwa kwa mambo yetu. Kwa hiyo mambo yale ya giza ya nini wala sio issue.
Mambo gani
Sisi tumefungwa kwa sababu zetu. Kwa hiyo mambo hayo unaotaka kuniingizia sisi hapana. Tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Tutatafuta mazingira na sisi pale saa 10 tuanze kuweka taa.
Mtatafuta mazingira?
Shida si taa, tutaweka pale na sisi saa 10.
Kuna shida hapo kwenye taa kidogo.
Hamna shida, lakini shida si taa. Tutaanza na sisi kuweka pale taa.
Pengine wanapamba tegemee nini mara baada ya kupoteza huu mchezo?
Yeah, of course mechi ya leo imeisha, tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Tuna mechi tarehe 28, mechi ngumu dhidi ya TRA United. Tunaamini tutapambana kuipambania nembo ya klabu ya Pamba Jiji na Mungu atatusaidia kwenye hilo.
Yeah.
Moses,
Ni changamoto zetu ambazo tutakaa na mwalimu ataangalia wapi arekebishe wapi, basi mambo yanakwenda. Lakini pamoja na yote hayo, sisi tumefungwa, lakini waambieni watafute kocha, watakuja kupigana hawa siku moja.
Wana Mwanza lakini wana kanda ya Ziwa wanaisapoti Pamba Jiji. Unawaambia nini licha ya kwamba kuna wengine huenda wamevunjika moyo kwa haya matokeo ambayo wameyapata hii leo, licha ya kwamba wamecheza vizuri hii leo kwa Mkapa?
Huyo ambaye atakuwa amevunjika moyo alikuwa na shida zake nyingine huko, labda za kuachwa kwenye ndoa ama kuachika. Lakini kwa mtu ambaye anajua mpira, kazi ambayo imefanyika hapa, alafu uje useme umevunjika moyo, wewe una matatizo yako binafsi.
Tofauti na boli.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu endelee kuisupport team, mazuri yanakuja. Na kuthibitisha hilo, hapa tuna siku 3 mpaka 4, tuna mechi tarehe 28 pale CCM Kirumba. Majibu ya vilio utaanza kuvisikia pale.
Okay.
Yeah.
La mwisho kabisa natamani kufahamu mikakati yenu sasa hivi kuelekea katika mechi zinazofuata. Mmecheza huu ni mchezo wenu wa pili wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu. Mipango yenu ikoje na mnataraji kufika kwenye nafasi gani? Msimu uliopita kidogo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wenu wana Pamba ama wana TP Lindanda.
Yeah, ni kweli msimu uliopita kidogo haukuwa mzuri, na mara zote nimekuwa nasema ni msimu ambao tulijifunza. So tunaamini kupitia kujifunza kule kwa msimu jana, mengi mazuri msimu huu yatakuja. Kila mmoja ametoka hapa anasema timu ipo. Ndo hapo ndo mtaji wetu wa kuanzia. Kila mtu ametoka anasema timu ipo. Kwa hiyo kuna vitu vichache tu mwalimu ataenda kuvirekebisha, tutakaa njiani, tutakaa kwenye njia ambayo sisi tunataka iwe. Lakini malengo yetu makubwa ni kuhakikisha sio kutoa ushindani kama leo, tunaanza kushinda michezo yetu ambayo inafuata.
Moze, mimi swali langu jingine natamani kufahamu timu hizi ndogo Pamba, of course na timu zinawekwa kwenye kundi la timu ndogo, lakini timu za daraja la kati Pamba na timu zingine zikiwa katika mechi ambazo zinakutana na Simba, Yanga, Azam zinajiandaa sana zaidi, tofauti na kukutana kwamba Pamba na Mashujaa ama na wapi. Hii kuna ukweli ndani yake ama ni story tu za hapa na pale?
Hapana, mimi siamini kuhusiana na hilo, na kimsingi kama umeangalia mechi yetu ya Namungo, umeangalia na mechi hii, hauwezi ukaona utofauti wowote. Kwa hiyo sisi kimsingi mechi ile ile, approach ile ile ambayo tunaitumia kwenye michezo mingine, tunaitumia kwenye michezo yote. Kwa hiyo hatubagui michezo na hatukamii michezo.
Okay.
Yeah.
Pengine kwenye jana wakati mnafanya mazoezi tuliona baadhi ya picha ambazo zinatembea.
Hata goli leo, kabla ya goli umeona kidogo utalitaka kustua, lakini tukaruka hivyo hivyo.
Vipi kuhusu jana ile, pengine kimechangia kwa haya ambayo yametokea leo?
Hapana, hapana, hapana. Sisi tumefungwa kwa mambo yetu. Kwa hiyo mambo yale ya giza ya nini wala sio issue.
Mambo gani haya?
Sisi tumefungwa kwa sababu zetu. Kwa hiyo mambo hayo unaotaka kuniingizia sisi hapana. Tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Tutatafuta mazingira na sisi pale saa 10 tuanze kuweka taa.
Mtatafuta mazingira?
Shida si taa, tutaweka pale na sisi saa 10.
Kuna shida hapo kwenye taa kidogo.
Hamna shida, lakini shida si taa. Tutaanza na sisi kuweka pale taa.
Pengine wanapamba tegemee nini mara baada ya kupoteza huu mchezo?
Yeah, of course mechi ya leo imeisha, tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Tuna mechi tarehe 28, mechi ngumu dhidi ya TRA United. Tunaamini tutapambana kuipambania nembo ya klabu ya Pamba Jiji na Mungu atatusaidia kwenye hilo. Yeah.
Mose, tukushukuru sana.
Asante.